Sister mambo? Sister mambo.
Wewe una kelele wewe.
Basi. Kisa unavaa jezi unadhani kila mtu anataka kuchezea bwana. Toka. Jioni. Tafute hela tu. Kulikoni? Shida nini? Ah, mimi sio kakako. Mimi naitwa Mr. Kielele. Shida nini?
Nimegoma kuona.
Gari imegoma, itawaka, mafuta hata hauna. Hauna, nishakuchanganya. Hebu washa nani, fungua hiyo test tube mbele hapo. Fungua hii nani?
Yesu!
Ah, ndo unawashaga hivyo? Aisee. Mwaka gani?
2000.
2000. Vinakuwaga na UT. Hii umetembea nayo vizuri?
Yaani jana nimetembea nayo vizuri hadi nimeenda nayo hadi hospitali.
Ai, si ilikuwa inalipuka muda wowote. Cheki. Umeenda hospitali?
Ndio.
Asa ingekulipukia wakati unaumwa hivi. Hayo ndo magonjwa ya mlipuko hayo. See. Umeolewa?
Hapana, sijaolewa ila na mchumba.
Una mchumba? Hii gari haiponi. Hii gari haiponi kwa sababu hii hapa nani circuit breaker ime break dance. Kwa hiyo kupona haiwezi.
Ila wenyewe waga tunagombana gombanaga.
Ah, mchumba mnagombana? Inapona hii. Inapona kwa sababu nijua fuse imeni confuse kwa hapa kidogo safi. Inapona. Ngoja tukacheki nani kule kwenye nani? Yeah, Microsoft Excel. Ah! Kwa nini sasa hili kipala hivi? Eh? Kumbe ndio maana uko unakataa kipala changu, kumbe tayari unacho. Ah! Cheki. Ah, see. Hapa bila namba yako hapa. Bila namba yako hautoboi kwa sababu hii si inahusika na mitambo. Mitambo ndo mahesabu. Mahesabu ni namba, namba ndo namba yako. Bila namba yako hatutoboi hapa. Ngoja. Toa mkono, toa mkono. Unafanya extinguish?
Sina.
Ah, ukitingisha inatosha. Gari umenunua wapi?
Gari hii nilinunua kwa rafiki yangu.
Ah. Mjini hapa. Gari unanunua kwa rafiki yako vipi? Maembe Motors wajui wewe? Hmm? Eti. Maembe Motors wajui? Sikia dadangu. Acha kununua magari kwa watu wajanja wajanja mjini hapa. Wewe Maembe Motors wajui?
Wajui.
Wajui? Wapo posta pale mtaa Zikiwe, jengo la Elite Tower lile, floor namba 9. Wanaagiza magari Japan, Singapore, Ulaya, Europe hiyo huwezi kujua na majezi yako haya. Hmm? Pale unaenda na keshi yako unachukua gari, afu wana ofa sasa. Unapewa triangle na fire extinguisher, usajili bure, bima ya mwaka mzima third party hiyo. Na kama una cash unasema baba mimi nataka nilipe kidogo kidogo, installment hiyo. Unaenda na asilimia 30 ya bei. Afu ile 70 wanakulipia. Wewe unalipa kidogo kidogo kwa awamu zozote unazotaka ndani ya siku 60. Unasema hutaki installment uchukue mkopo. Wanasema sawa, unalipa asilimia 50 ya gari ya bei, afu ile 50 wanalipa wao, wewe unalipa ndani ya miaka 2. Miezi 24. Wewe unashindwaje hapo? Hmm? Afu ukiona haitoshi wanakupa na ushauri wa magari kwamba tutumia hii, fanya hivi. Maembe Motors yao. Chap.
Hivi umesema mtawazikiwe?
Mtaa Zikiwe.
Okay.
Au takasiziko.
Karibuni, sikia mko nyumbani. Mnayemwona pale ni mjomba wangu kidogo amezeeka, kwa hiyo ishi naye vizuri. Mimi niko jikoni naandaa mambo ya msosi kidogo.
Hamna shida. Shikamoo mjomba. Mjomba, si tunaangalia michezo.
Umemaini. Umemaini. Unasema hapa ni sio kwenu. Hmm? Anko wangu ametoboa umekuja mnajileta leta. Eti tangu first day tupo pamoja hamna kitu.
Ila sisi tumeaso naye ni blaza yetu hadi anakuja anatusaidia, si ni blaza yetu mjomba.
Umesona hizo eleni wewe una support.
Hamna, anajiblandi.
Unajiblandi. Kujiblandi sana kwa blandina. Hapo na kuchukua hivi na kuweka chini na kupiga hivi. Haya mafunzo nilipata JKT. Vita ya Kagera.
Oya, huyu jamaa anamchoka suni wallahi tena ngoja uone.
Wewe utuzie.
Vipi hapo?
Poa vipi anko?
Amna mzee yuko sawa, tuko naye mcha Mungu mstaarabu sana, yuko charming.
Amesha fresh.
Huyu yupo serious sana. Sikia, njoo. Kwa nini unaweka ubuyu kwenye nywele? Akili ni nywele, una bleach akili. Umeona hii hapa hii? Hii ndio gula shingo, gula roho hii. Alafu nakuchoma kweli kwa hivi.
Ondoa hii.
Na hii ile extension hii hapa. Ni kama mumi. Shenzi. Sijalizika mimi. Nikapata kisu changu machete kile na nyundo. Eka skuli chumbani.
Wasikia mwanangu, huyu mwana mimi nimemchoka. Nakuja bibi. Njoo twende, sasa kenda chumbani.
Oh, vipi hapo?
Mambo.
Mbona hivyo?
Mjomba yuko charming tu, tunacheza naye. Mapela, mapela.
Anko vipi?
Anko. Anko. Walikuwa wananiua. Yesu!
Baby. Baby, naomba unipige picha kwenye gari.
Pige picha gari yako wewe, mtu ondoke.
Baby, hata mmoja tu ya kuposti.
Mtu tuwai bana gari yako. Lete basi, lete. Isha bwana. Lala kwenye kioo basi.
Lala hivi.
Ah ah, hivi juu.
Siogopi mtu, namuogopa Mungu tu, na sijali lolote, namuogopa Mungu tu.
Mzee, umechukua hela huko ndani?
Na kupiga picha ni hela au ulikuwa umesema unipe nini?
Umechukua hela huko ndani?
Sasa mbona kimbia suna ni eh? Yaani kupiga picha ni shilingi ngapi?
Naomba hela yangu. Kwa nini yule kakimbia?
Ah ah. Yaani mimi kwa anasema hapa
Nisikilize mzee. Umechukua hela ndani ya gari afu umempa yule mpenzi wako akimbia na hela. Unaelewa?
Hamna bana, tujachukua hela, tulikuwa tunapiga picha tu hapa.
Wewe nisikilize.
Hii tena yeye ndo kanilazimisha.
Kwa nini kakimbia yule?
Yeye ndo kanilazimisha.
Wewe ile hela ya mafuta mzee, nenda safari ya mbali, alafu unachukua hela kizembe wewe. Wewe.
Sasa
Ile hela.
mimi sijachukua hela.
Naomba hela.
Umesikia mimi sio hata tukienda ukauliza mimi sio mwizi.
Naomba hela. Twende. Wewe nakupeleka polisi leo. Twende. Mimi chizi.
Yule ndo kanilazimisha. Kimbia sasa.
Wanapanga kunimaliza.
Mnaovaa hizi jezi hatutaacha kuwaambia jamani, maana tukinyamaza sasa hivi mtazifanya kama sare za kwaya. Tena mimi ukijiona umevaa hii nguo kaka, usinitongoze kabisa.
Ishike sasa, ngoja.
Shika wewe. Mimi nataka niseme jamani, sisi PM Furniture tumeshusha mzigo mpya. Tuna mzigo mpya wa masofa.
Ukimaliza kutangaza, lakini ngoja, ukimaliza kutangaza hii jezi utachukua hii picha.
Ah, Kasamia nini?
Sije utampa sasa mwanaume.
Yaani nisubiri, sina mwanaume wa kumpa.
Sawa, si wanaelewa kama PM Furniture ameshusha mzigo mpya, lakini hii jezi katupa bosi. Na tukimaliza utaitupa au utamrudishia bosi. Kaisema vibaya, lakini kimpa nawaambia anaichukua. Sare ya jiji lakini anaitaka mtu.
Ah, wewe chukua wewe.
Sasa mpe nini kaka mpe?
Jamani, mje mnunue masofa, mje mnunue.
Mary na ile.
Sasa Tebo safi kabisa, sio mnakula mnakaa kwenye mikeka, mnakaa kwenye mzulia. Ah, jamani, dining table hizi safi jamani.
Na mimi naondoka baadaye basi. Maringo utajioa mwenyewe sasa kama unatukana wanaume hivyo.
Tunapatikana Kigamboni darajani kabisa. Hapa hapa darajani, yani panaelekezeka kabisa. Mzigo kama mnavyoona ni mpya, umekuja sasa hivi bado wa moto. Jamani nini lakini hivi mbona unapenda kukera? Yaani basi tangaza wewe.
Nini sasa si?